Kazi ya uchunguzi iliyofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuhusu ripoti ya ukaguzi wa vyama vya ushirika ya mwaka 2018-2019 iliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga Novemba 26 mwaka 2019 na kukabidhiwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ili iweze kuchunguza ubadhirifu na rushwa katika matumizi ya fedha za ushirika nchini. Sisi sote tunafahamu vyema kuwa vita dhidi ya ubadhirifu wa fedha, mali pamoja na rushwa ni moja ya kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba takriban mwezi mmoja na nusu uliopita, yaani Novemba 26 mwaka 2019, jijini Dodoma, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga alinikabidhi mbele ya waandishi wa habari muhtasari wa uchambuzi wa ukaguzi wa vyama vya ushirika uliofanywa na Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika, yani Cooperative Audit and Supervision Corporation COASCO, kwa mwaka wa fedha 20. Ndugu waandishi wa habari, akinikabidhi taarifa hii, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga alisema kuwa pamoja na kwamba kuna baadhi ya vyama vilipata hati safi, vilikuwepo vyama vilivyopata hati chafu zilizohusishwa na hoja zenye viashiria vya ubadhirifu wa fedha na mali pamoja na rushwa. Kwa mujibu wa taarifa ya ukaguzi, vyama vilivyofanyiwa ukaguzi vilikuwa ni 4413 kwa mchanganuo ufuatao: vyama vikuu yani unions 38, vyama vya mazao yani AMCOS 2710, vyama vya akiba na mikopo yani SACCOS ni 1448 na vyama vinginevyo 217 nchi nzima, jumla 4413. Kwa mujibu wa muhtasari wa taarifa iliyokabidhiwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, jumla ya fedha ambayo ilikuwa na viashiria vya ubadhirifu wa fedha na mali pamoja na rushwa ni zaidi ya shilingi bilioni 124 milioni 53 250 874 bila senti. Hata hivyo, ukaguzi wa awamu ya kwanza uliofanywa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mpaka sasa umefanikiwa kuchunguza kiasi cha bilioni 51 milioni 794 221 683 na senti 9, wakati uchunguzi wa bilioni 72 milioni 259 na 29 190 na senti 91 unaendelea vizuri. Katika ufuatiliaji huo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 66 162 92 na senti 38, ambazo fedha hizo baadhi zimesharejeshwa kwa wakulima na vyama vya ushirika ama kutunzwa katika akaunti maalum zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwenye vyama vya ushirika ama wakulima. Ndugu waandishi wa habari, naomba nirudie hapo. Ndani ya mwezi mmoja na nusu hadi sasa, tangu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ikabidhiwe taarifa ya vyama vya ushirika na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 4 milioni 66 162 na 92 na senti 38, ambazo fedha hizo baadhi zimesharejeshwa kwa wakulima wa vyama vya ushirika na vyama vya ushirika ama kutunzwa katika akaunti maalum zilizofunguliwa kwa ushauri wa warajisi wa vyama vya ushirika na wakuu wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuzirejesha kwenye vyama vya ushirika ama wakulima.